Mtakatifu ikaonekana mahali mahali. Hiyo ni nguvu ya ufufuo iko inashuka sasa. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Wale walinzi waliowekwa pale kaburini, cha kwanza walipigwa na shoti isiyokuwa ya kawaida. Alafu ghafla bin vu Biblia inasema wakaanguka wakawa kama wafu. Au walizimia. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya, haleluya. Haleluya, haleluya. Wakawa kama wafu. Halafu malaika mwenye sura kama ya umeme akashuka, akaliviringisha. Yesu mwanaume, simba wa kabila la Yuda, akatoka akiwa hai katika mwili mwingine wa utukufu. Haleluya, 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 haleluya. Akatoka akiwa hai katika mwili mwingine wa utukufu. Ile mauti haikuweza kumshika, shetani hakuweza kumzuia, walinzi wale waliowekwa hawakuweza kumzuia, jiwe lililowekwa halikuweza kumzuia. Nguvu ya ufufuo, yule Roho aliyemfufua Yesu Kristo katika wafu akashuka kwa namna isivyokuwa kawaida, akamwondoa Yesu Kristo. Wanafunzi wake wanaenda, wanaambiwa, msimtafute aliye hai katika wafu, maana sio mfu, yupo hai. Nendeni mkatazame kaburi lake. Walipoenda wakuukuta mwili, walikuta sanda na leso ndo viko pale, mwanaume hayupo. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Hiyo ndio ushindi wetu sisi. Kama singelikufa akafufuka, imani yetu ingekuwa bure. Lakini tuna imani kwamba Yesu alikufa akafufuka. Kifo chake tu Yesu kilijaa na miujiza, sio kwa kawaida. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwenye kifo tu cha Yesu, maandiko yanasema kwamba saa 3 aliteswa, alipokea mateso yasiyokuwa kawaida. Mida ile ya saa 3 ilikuwa ni saa ambayo Yesu anateswa. Saa 6 mpaka saa 9 ilikuwa ni kipindi cha ukimya usiokuwa kawaida. Bwana Yesu asifiwe sana. Ukimya ulitawala, maana giza lilitanda. Giza zito nene lilitanda hayo masaa, na ni masaa magumu sana. Kumbuka, amepigwa, amechubuliwa, ameteswa, ameumizwa, amefanyiwa kila aliyofanyiwa, mwili wake unachuruzika damu, bado vidonda vibichi, halafu amepigwa na hiyo saa 3 yuko hapo. Sasa saa 3 mpaka saa 6 ile jua linamtwanga. Sasa kuanzia ile saa 6 mpaka saa 9 pale ndipo kulikuwa na mateso na maumivu mazito. Bwana Yesu asifiwe sana. Saa 6 mpaka saa 9 kwenye lile giza, hapo hapo pazia la hekalu likapasuka. Bwana Yesu asifiwe sana. Akida, mkuu wa kikosi cha waliokuwa wakitesa pale, alipoona vile akasema, hakika huyu mtu kweli ni mwana wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa lile jambo letu la sita tuliona Ijumaa mwizi pale alipata msaada alipoliita jina la Yesu, si ndio? Aliposema Yesu nikumbuke, alipata msaada. Na tukajifunza kabisa tukiona kwamba na sisi tuna nafasi hiyo hiyo kwenye msalaba wa Yesu wa kumwambia Yesu atukumbuke. Bwana Yesu asifiwe sana. Maana msaada bado unapatikana. Sasa leo tunasogea sasa, maana amefufuka, hayupo tena kaburini. Tunasema kwamba hatuko chini ya utawala wa shetani au ufalme wa giza. Bwana Yesu asifiwe sana. Amen. Hatuko chini ya utawala wa shetani au ufalme wa giza. Pasaka sio tukio tu la kihistoria au sio kula tu pilau. Bwana Yesu asifiwe sana. Pasaka ni pamoja na kubadilishwa kwenye nafasi uliokuwepo kabla ya Yesu Kristo hajafufuka. Na Pasaka yetu hii ukitrace mpaka Mungu anaamua kumleta Yesu Kristo hapa duniani kwa mujibu wa Yohana 3:16, Inaanzia tangu kitabu kile cha Mwanzo cha uumbaji wa ulimwengu. Wakati Mungu amemuumba mwanadamu, lengo lake Mungu kwanza, ukisoma andiko anasema kwanza tuliumbwa kwa mfano na sura ya nani? Ya Mungu mwenyewe. Tuliumbwa kwa mfano na sura ya Mungu, tukiwa na sura ya Mungu. Alafu hapo Adamu amewekwa kwenye bustani ya Edeni. Mungu akamwambia, nimekuweka wewe kwa niaba yangu hapa, utawale vyote vilivyopo, vinavyotambaa, vinavyoruka, vinavyo vyote, tawala. Ile mamlaka kiutawala. Adamu akawa ameachiwa pale. Alipokuja yule mwerevu katika sura ya nyoka, anakutana yule mwanamke akamdanganya pale. Maana katika masharti ambayo Adamu alipewa ni kutokula mti wa ujuzi wa mema na mabaya ulipokuwa katikati ya bustani. Alipokuja yule mwerevu akamdanganya Eva. Eva naye akampelekea tunda mmewe akala. Pale ndipo utawala sasa wa Adamu ulipokoma. Bwana Yesu asifiwe sana. Aliumbwa kwa sura ya Mungu. Ile sura ya Mungu ikaharibika. Tunaona kanisa? Tunaona kanisa? Sura ya Mungu ikaharibika. Sasa kama sura ya Mungu inaharibika, kitu gani kinafuata? Ukisoma maandiko anasema kwamba Adamu akaanza kuzaa watoto wanaofanana na yeye. Bwana Yesu asifiwe sana. Sio tena kwa sura ya nani? Watoto wanaofanana na Adamu. Watoto wanaokuwa na DNA, damu ile ina DNA ya Adamu ambayo ukiipima ina dhambi, ina mauti. Ukiipima imejawa na mateso. Ukiipima tayari iko chini ya utawala wa shetani. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa sababu tayari sasa shetani ndiye amechukua mamlaka ya kutawala baada ya Adamu kuyapoteza. Kwa hiyo ile damu ya Adamu sasa ndio ikawa inatembea, na ndiyo maana inasema kwa maana hiyo sasa watu wote tumetenda dhambi na kupungukiwa na utukufu wa nani? Kwa sababu gani? Tunazaliwa tukiwa na DNA ya Adamu, sio tena Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Ni kwa sababu tumepoteza ile sura ya Mungu, imeharibika ile sura ya Mungu. Baada ya Adamu kutenda dhambi, akaanza kuzaa watoto wanaofanana na yeye. Kwa mtu mmoja dhambi kaingia ulimwenguni. Unanielewa? Sasa kuanzia wakati ule shetani sasa akaanza kutawala. Akaanza kutawala. Yeye ndiye akawa mfalme wa dunia hii. Ndio maana alikuwa na ujasiri wa kumwambia Yesu, nisujudie, ukinisujudia vitu vyote vinakupatia. Bwana Yesu asifiwe sana. Nini kimewekwa katika mikono ya shetani? Kwa hiyo wote tuliozaliwa pale, waliokuwa wanazaliwa, wakawa wanakuwa chini ya utawala wa nguvu za giza. Amen. Na wakati mwanzoni, wakati Mungu anamuumba mwanadamu, wakati anamweka Adamu, Adamu alikuwa juu ya utawala wa shetani. Ukimtoa Adamu tu sasa kwenye ulimwengu wa roho, ile nafasi yake, ukimtoa tu Adamu, juu alikuwepo ni Mungu. Lakini baada ya Mungu anafuata mwanadamu. Bwana Yesu asifiwe sana. Baada ya mwanadamu malaika, maana ni roho zinazotumikia wanadamu kwa mujibu wa kitabu cha Waebrania sura ile ya kwanza. Bwana Yesu asifiwe sana. Halafu ndio unakuja utawala wa nguvu za giza. Lakini sasa baadaye nafasi mambo yanabadilika. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa hivi sasa mwanadamu ndio anayekuwa chini ya utawala wa nguvu za giza, akiwa ameteswa, akiwa anaonewa, akiwa anafanyia, akiwa kwenye mateso mazito, nira isiyokuwa ya kawaida, ametwishwa na mizigo isiyokuwa ya kawaida, jambo ambalo halikuwa mpango wa Mungu. Mungu akahuzunika. Kuanzia wakati ule Mungu akawa anatafuta jinsi gani ya kumkomboa huyu mwanadamu. Nifanyeje sasa? Nirudishe ile sura yangu kwa mwanadamu. Bwana Yesu asifiwe sana. Nifanyeje sasa? Akawa anahangaika sasa, anahangaika. Ndio maana unaona akajaribu kumleta Nuhu, akajaribu akaangalia angalia, lakini bado jamaa wakaangamizwa. Akaendaenda, akajaribu kumuinua Lutu, piga piga hapo, lakini bado hawakumuelewa. Akajaribu mpaka tunakuja kukuta kwa Musa. Bwana Yesu asifiwe sana. Mungu sasa anaweka utaratibu mwingine sasa. Sasa hivi ngoja itumike damu. Amen. Wakati wa Musa anajaribu kutumia damu ili kuwaondoa wana wa Israeli kwenye utumwa uliokuwa mzito wa Kimisri, waondolewe pale wapelekwe Kanaani. Anamtumia Musa, anamwambia wachinje mwanakondoo asiyekuwa na hila ili kuweza Damu ile ya mwanakondoo ndiyo itumike kama ukombozi wa taifa la Israeli.